Njoo kwa Yesu, usishangae, akuonyesha njia ya mbingu. Msikilize, anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali, mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tunakushukuru Mfalme Mungu uishiye mahali pa juu. Ee Yesu Kristo, tunakaribisha malaika wako wapate kutawala mahali hapa na Roho wako Mtakatifu apate kutuongoza kwa lolote tutakalotenda hapa. Pangilio yote ya adui shetani, lote ambalo adui anaweza akajiinua, Bwana, tunateketeza nguvu zote za giza na kuzichoma na moto wako. Tunaomba amani yako, nguvu zako, baraka zako zipate kuonekana na kutuongoza. Tunaomba wewe Yesu Kristo upate kutuhubiria somo ili wakatufungue akili ili tuweze kuelewa na maandiko. Tunaliweka somo ili mikononi mwako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Leo watu wengi wanasherehekea Christmas. Watu wengi wanasherehekea Christmas. Kila mtu anakata kiuno, mwingine anakula nyama, mwingine anakula wali. Vitu vingi vinatendeka leo. Na leo nakuletea somo ili ambalo linasema nisikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Yaani vyakula vingi ambavyo tunavitamani na kuishi kila wakati kuvitamani, kuvila na kuvifanyia kazi, ni vyakula ambavyo tayari ni vyakula vya kuharibika. Na kama kuna vyakula ambavyo vinaweza vikaharibika, vivyo hivyo kuna chakula ambacho hakiwezi kikaharibika pale mwanadamu anapokila hicho chakula. Ndio maana leo utataka kukataza watu kutendea kazi chakula kile ambacho kinaweza kikaharibika, mwisho wa siku ukawa hauna kitu chochote tena ndani ya tumbo lako. Sasa tusijihangaishe huko sana, tuangalie chakula kisichoharibika, chakula kilichotoka mbinguni. Sitachukua muda sana kusema haya machache, lakini tunakwenda kufungua kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wake wa 27. Tutakuwa tunashuka alafu tutaona. Anasema hivi 27, Yohana anasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye Aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Unaona, Yesu Kristo ndiyo aliyesema maneno haya. Ndugu yangu, leo usishangae, mimi leo nimeona nikalie nje. Kalie nje hapa kwetu Australia kuna joto la hali ya juu. Afadhali nikae hapa nje kidogo. Nyuma ya geti tu hakuna shida. Najua neno litakufikia. Sasa Yesu Kristo anatuambia mambo makubwa ambayo inahitaji sisi kabisa kuyazingatia, kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Ya kwamba anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Kuna chakula ambacho tunakula every day. Do you want to open door? Can I open for you, mama? What happened? Call mama, please. Call mama.
Mom.
Now, get it. Samahani, mtoto alisumbua kidogo, anataka kuingia ndani sasa. Yeah, ndio hivyo. Sasa Yesu anasema tusikitendee kazi chakula kile ambacho kitaweza kuharibika. Kuna vyakula vingi ambavyo tunakula. Unakuta mtu anakula chakula lakini mwisho wa siku kinamvimbisha tumbo. Unakuta mtu anakula chakula lakini mwisho wa siku kinamuumiza meno. Unakula nyama ngumu inakuumiza meno, huwezi ukatafuna vizuri tena siku like next day. Huwezi ukatafuna sawa. Sasa ili tuweze kuishi, ili tuweze kudumu milele katika maisha haya na yajayo, kuna chakula ambacho Kristo Mungu alikituma ili tupate hicho chakula kupitia Kristo wa Nazareti. Maana mstari wake wa 28 akatuambia hivi: basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu anawaambia mle chakula, muhangaikie tu chakula, msihangaikie hivi vyakula ambavyo mnaviona duniani, nyama nini na nini. Watu wanaendesha magari matraki kutafuta chakula cha tumbo ambacho kinaharibika, mwisho ni chooni. Lakini muhangaikie chakula kile ambacho kimetoka mbinguni ambacho Mungu amekituma kupitia mwana aitwaye Yesu Kristo. Hawa jamaa Wayahudi ndugu zake Yesu Kristo wakamuuliza Yesu Kristo ya kwamba tufanye kazi gani, tutendeje ili kuzitenda kazi za Mungu? Swali ni kama wamepata understanding ya chakula, lakini mbeleni tutakwenda kuona wameshindwa kula chakula. Tutendeje ili sasa tupate kutenda kazi za Mungu? Tuambie wewe kama Yesu Kristo, tuambie wewe kama Rabi mwalimu, tufanye nini? Mstari wa 28, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi ya Mungu si nyingine, kuamini yeye ambaye ni Yesu Kristo aliyetumwa na yeye ambaye ni Mungu muumba wa kila kitu, lakini ni mtu mmoja tu. Kwa nini Yesu anasema muamini yeye aliyetumwa na yeye? Mungu ambaye ni roho inaitwa Kristo ilikaa ndani ya mwili unaoitwa Yesu. Ule mwili unaoitwa Yesu ndio uliochukuliwa mimba na Mariamu, akawa miezi 9 akazaa Yesu Kristo. Sijaongelea Christmas, maana I don't believe in Christmas. I don't believe in that. Siamini Christmas. No, no, no. Naongelea jinsi Biblia inavyosema ya kwamba muaminie yeye aliyetumwa na yeye. Yaani mwili unaambia watu ya kwamba muaminie mimi mwili unaomuona hapa, kwa sababu mimi mwili nimetumwa na Mungu, yani roho iliyokuwa ndani yangu. Sasa mkitaka kutenda kazi ya Yesu Kristo, wengi wanakimbilia kuimba, wengi wanakimbilia kuhubiri. Yes, ni kazi, lakini kwanza ili uanze kutenda kazi ya Mungu, Mungu anataka nini? Uamini yeye aliyetumwa. Yule aliyetumwa umwamini huyo ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, si mwingine. Akasema, wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Wanataka ni vizuri kabisa. Nimekutana na mtu mmoja ambaye nilikuwa na mhubiri. Aliniuliza maswali Lakini bahati nzuri niliyaweza. Aliniuliza maswali mazuri sana na tena tena maswali mazito sana, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu niliyaweza kuyajibu. Ni vizuri kuchallenge sometimes, kuchallenge na kuhubiri. Ni vizuri kuchallenge, kumuona yukoje kichwani. Ni sawa kumjua hivyo. Sasa hawa nao Wayahudi wakamwambia Yesu Kristo kwamba kama sisi twataka kuaminia yeye aliyetumwa na yeye, twataka kuaminia Yesu aliyetumwa na Mungu, lakini kwanza kuna sharti. Sharti tunayokuomba wewe kama mwana wa Mungu, utatenda ishara gani ili sisi tukuaminie? Utofauti kati yetu mataifa, mimi si taifa maana nishaokoka, kati ya mataifa na Wayahudi ni hivi. Wayahudi ili waaminie mtu ya kuwa ametumwa na Mungu, wanarifa kwa nani? Kwa Musa. Wanasema Musa alipokutana na Mungu, Mungu alionyesha ishara, alionekana kwa moto, ishara likaonekana. Hiyo ndio desturi ikawa hivyo kwa Wayahudi, ili kukuaminia wewe ya kwamba umeletwa na Mungu. Utuambie ishara gani utakayoitenda. Tenda kitu fulani hapa tukione, alafu tutakubali wewe ni mwana wa Mungu. Ni Wayahudi. Wayunani ambaye ni mataifa wanaangalia hekima. Una elimu gani ili tukuaminie maneno yako? Una maneno gani ya hekima ambayo tutayaona ili sisi tukuaminie? Mataifa waangalia nini? Hekima. Wayahudi waangalia nini? Waangalia nini? Ishara. Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tutarudi hapa tena katika somo letu, ili nikuonyeshe jinsi hawa wajamaa walivyogawanyika. Wayahudi anasema hivi, Wakorintho wangapi huyo? Wakorintho wa kwanza. Twende Wakorintho wa kwanza. Chukua tuangalie Wakorintho wa kwanza anatuambia nini? Wakorintho wa kwanza anatuambia nini sura yake ya kwanza? Wakorintho wa kwanza anatuambia nini sura yake ya kwanza? So Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza anasema hivi. Acha tuangalie. Anasema hivi. Nataka niangalie sawa sawa hapa ni verse ambayo nataka ni kuambie jinsi hao wajamaa walivyokuwa ili tusiende mbali, lakini acha tuanze Wayahudi sura ya kwanza mstari wako wa 18, afu tutashuka ili tupate maelezo zaidi. Mstari wa 18 nasema, kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwanza neno msalaba kwao wasiomjua Yesu Kristo, wao wanywaji wa pombe, wa malaya, wa gay, wa lesbian, wanaotoa mimba, mambo mengine, wanaoua Wanyamulenge, wanaoua Wabembe Kongo. Neno wakisikia neno msalaba ndio ni upuuzi, wanapuuzia tu. Mtu anaona kuhangaikia mambo ya dunia ni vizuri sana kushinda kuhangaikia mambo ya nafsi yake kwa maisha ya baadaye. Kwa hiyo hata ukihubiri mtu huyo ambaye hajapata hajapata uamsho ndani yake, ukimhubiri huyo ataona ni upuuzi. Akasema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi nilete hoja ya zamani hizi? Je, Mungu akuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Hekima ya Mungu hiyo kwanza. Hekima ya Mungu ni neno. Hekima ya hawa wengine hawa Wayunani wanataka kuangalia ishara. Wayunani wanataka hekima ambayo hekima ya ulimwengu. Anaweza kuwa na elimu PhD, unaweza kuwa doctor, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa nurse, unaweza kuwa mtu yeyote mwenye kitu fulani ili wakuamini. Wayunani, Wayahudi wanaangalia ishara, na tunakwenda kuona. Mimi nasoma haraka haraka kwa sababu nataka tufike kwenye eneo ya ishara. Akasema hivi 22, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 22, akasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, yani ili Myahudi aaminie ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wanaitaka kuwe ishara kweli kweli. Walianza kumwangalia Yesu Kristo, akasema huyu Amezaliwa wapi? Nazareti. Hey, Nazareti kunaweza kukaja neno jambo njema kabisa Nazareti. Amezaliwa na Bikira Maria, tena yule aliyekuwa anadharauliwa. Tena eneo gani pale alizaliwa tena kwenye hori la ng'ombe? Huyu si mwana wa Mungu. Tunayemsubiri si huyu. Tunayemsubiri atakuja na utukufu wa ajabu, ishara. Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima vile ulivyokuwa navyo. Sasa hekima, ishara ndo vitu vinavyopotosha watu hapa duniani. Vitu viwili katika kanisa na katika kuamini. Ukienda kuhubiriwa kwa sababu yule yuko na PhD, ukienda kuhubiriwa kwa sababu yule yuko na bachelor, yuko na degree fulani katika neno la Mungu, katika Biblia ama katika kazi nyingine yoyote, unaenda kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Ukienda kanisani kwa sababu wanafanya wanaomba kidogo, kanisa lote linaanguka, unaenda kwa sababu ya ishara zinazotendeka pale, lakini si kwa sababu ya kuliaminia lile neno. Sasa ili tuweze kumjua Yesu Kristo, hatuhitaji ishara, hatuhitaji hekima. Twahitaji kukubali yeye kama yeye anayehubiriwa Yesu Kristo. Ndio maana akasema hivi, bali sisi, akasema hivi ishara, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Sisi tunahubiri Kristo aliyekufa, aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, maana hakujaonekana ishara. Kwa Wayunani, watu wasiojua Mungu, mataifa, ni upuuzi. Unaelewa? Hekima ya dunia siku zote inapotosha. Hekima ya dunia, narudilia, siku zote inapotosha. Turudi kwa neno letu. Nitaka nione, nikuonyeshe jinsi gani mgawanyiko wetu ulivyokuwa katika mambo ya kuhubiri, katika mambo ya imani. Kuna watu kabisa waamini hadi wawekwe mikono ndio waseme nimepona. Na kuna mwingine anaweza kaambiwa nenda ukaingie majini mara saba kama Naamani koma ndo Shamu, mara saba na utapona. Lakini kwa sababu mtu amejengwa kwa staili hiyo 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 ya kuona ahubiriwe na wa PhD ahubiriwe, ni sawa sana, lakini kinacholenga sana ni wokovu, awe ameokoka, ameleta lile neno. Hawa nao wa jamaa wakasema, utafanya ishara gani ili tuione tukuamini? Unatenda kazi gani? Hilo ni swali wanamuuliza Yesu Kristo. Unatenda kazi gani? Yaani bila ishara hatutakuamini. Yesu basi wakamwambia habari za Musa, mambo ya jangwani. Wakamwambia baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Kawaambia Musa aliomba tu mana zikashuka jangwani. Mana, si unajua mana, ile mikate ya jangwani ambao watoto wa Israeli walikula wakati walipokuwa wanatoka Misri. Waliingia katika jangwa, njaa ikawapiga, wakalilia Musa. Musa wakamwambia Musa, hatuelewani. Hatuelewani kwa lipi? Kwa sababu umetutoa Misri tuje kufa hapa jangwani kwa njaa. Afadhali tungekuwa watumwa Misri. Tulikuwa tunakula mikate bwana, tunahitaji mikate. Mikate, Musa akamwambia Mungu, Musa, mikate ikashushwa inayoitwa kwa jina la mana. Si hapo tu walililia Musa kwa ajili ya maji, Musa maji yakaonekana. Si hapo tu walililia Musa kwa ajili ya nyama, nyama zikaonekana. Mungu ni provider in every single way. Mungu ni provider kabisa. Sasa hawa wanamwambia Yesu Kristo ya kwamba baba zetu waliila mana jangwani. Inaandikwa Mungu alishusha kichakula kutoka mbinguni. Sikiliza sasa jibu la Yesu Kristo. Acha kuhangaikia chakula kitakachoharibika. Yesu akawajibu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Si kile ambacho walu, yani ile mana, si Musa, msizani hivyo. Lakini leo nawaambieni ya kwamba Baba yangu mimi amewapatia chakula ambacho kimetoka mbinguni. Amewapatia nini? Chakula Ambacho kimetoka mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Hicho ndicho chakula ambacho tunazungumzia leo. Nimetoka mbali sana ili kufika hapa, lakini nataka nikwambie chakula ambacho twaweza kula na kusema tumeshiba ni kile ambacho kilichotoka mbinguni. Usiende kanisani bila kula chakula hicho. Usiishi maisha yako bila kula chakula hicho. Hivi vyote vya nyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ni fake. Ni sawa sawa na maana kule walikula wakafa. Na wanakula leo nyama ya mbuzi, hata tukupikie ng'ombe nzima, kula hapo. Utakula, utakula, baada ya kula unapasuka tumbo na kufa. Hakina faida. Lakini chakula cha Mungu ni kile ambacho kinashuka kutoka mbinguni na kinachofika hapa ulimwenguni kinaupatia ulimwengu uzima. Kinampatia nini? Kinaupatia ulimwengu uzima. Ndipo akasema, basi wakamwambia Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Wakasema kama ni hivyo, chakula cha Mungu wewe kinatoka mbinguni na kinakuja kutupatia sisi wa ulimwengu uzima. Hatutaenda mashambani Bwana, hakutakuwa kulima tena, hakutakuwa kufanya, utupatie siku zote chakula hicho tuwe tunakila ili tuwe na uzima. Waliomba chakula, lakini hawakuelewa formula ya chakula inatengenezwaje, kinatokana na nini. Ukienda kwenye kununua chakula hivi vya makontena, wanakuambia ingredient ambayo tumeweka pilipili, tumeweka chumvi, tumeweka sukari, tumeweka na mapasenti na grams zote wanaweka pale, ambazo zinakuja kuunda chakula fulani. Unaona? Sasa walisema tu tunasikia wanasema chakula kitokacho mbinguni si ile mana ambao baba walikula majangwani, ndio ni kile ambacho kinatoka mbinguni kushuka ulimwenguni ili kuupa ulimwengu uzima. Tunahitaji chakula hicho. Please Jesus Christ. Please, please. Hapa wanamuita Rabi. Please Rabi, mwalimu. Twahitaji tule chakula hicho. Akasema. Yesu akasema. Basi Yesu akasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Haleluya. Unaona mambo mazito haya. Wao wanadhani watapewa samaki. Wao wanadhani watapewa nini? Watapewa samaki. Yesu anajitambulisha kwao ya kwamba mimi, unaona mimi hapa ndio chakula. Wewe Yesu Kristo ndio mimi ndiye chakula, tena chakula cha uzima kabisa. Tuko wapi hapa? Tuko 30. Tuko 35. Basi Yesu akawaambia, mimi unaniona hapa ndiye chakula. Yoyote atakayekuja kwangu hataona njaa kabisa. Yoyote atakayekuja kwangu hatasikia njaa. Kwa nini tunasikia njaa? Tunasikia njaa kwa sababu tena tule. That's it. Tumbo chakula kimeisha, nguvu zinamwisha mwanadamu, anahitaji tena kurecharge. Baada ya kurecharge tumbo lake kwa kuweka mzigo chakula humo, nguvu zinakuja tena, nguvu zinakuja, sauti inakuwa sauti ya sawa, hasira zinatoka, mawazo ya kuwaza kula inatoka, unaanza kuwaza mengine ya baadaye, maana ulishashiba. Lakini kama ungali na njaa, ndugu yangu, hautawaza chochote. Utakuwa mtu wa kuwaza kula kula, nitapika chakula nikifika nyumbani, mke wangu apike chakula, hata kama ni ugali wa sombe, mimi nitaumaliza. Njaa ya tushapigwa na njaa. Nakumbuka Afrika huko shambani, unalima, una chakula, njaa imesha kupiga, unasema nikikuta hata muogo nitakula huo muogo. Alright, see you mama, see you. Nitakula huyu muogo. Bye bye. Love you. Nitakula huo muogo hata kama ni mchungu, mimi nitaukula. Njaa, acha bwana. Njaa inafanya wengine kula kuua watoto wao. Katika Biblia kuna wanawake walipatana Tuanze kula watoto wetu. Wengine wakala njiwa, mavi ya njiwa. Unaona? Unaacha kula njiwa, unaanza kula mavi ya njiwa. Yaani ni njaa ikifika ndani ya tumbo inaleta spirit nyingine ambayo inaweza kukupatia hasira, kuregea, kuwaza tu chakula, kuona, yani kutokuwa hata na upendo wa mtu mwingine. Hivyo njaa asilia yake. Lakini unapokula chakula unaanza kuwaza ninunue nini? Ndio maana mtu mwanadamu anapopata eneo, anaposhiba shiba shiba shiba, anaona yuko sawa, hata asipokuwa na magari na mapesa nyingi, anaona anatulia. Sasa hicho ni chakula ambacho kinaharibika tu, unakula tena unatamani kula, unakula tena unatamani kula, unakula tena unatamani kula, unakula tena, mambo kama haya. Lakini Yesu anasema yeyote ajaye kwangu, yeyote, mwanamume, mwanamke, Mwafrika, Mwoseani, Mwaziatiki, Mweuropea, Mwamerika, yoyote atakayekuja kwangu hataona njaa kamwe, hataona njaa. Na sio njaa tu. Anasema ya kwamba hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Mambo mawili ya kuangalia, kwanza njaa, tena kuna kuja kiu, vitu viwili tofauti. Kama ulimwengu wa roho ni vitu viwili tofauti, kama ulimwengu wa mwili ni vitu viwili tofauti. Njaa inakuja pale mwanadamu anaposikia njaa, hamu, haja ya kula chakula chochote kile. Kiu inakuja pale mwanadamu anaposikia hamu, haja ya kunywa maji. Wale wanaokunywa pombe wanasikia nasikia kiu ya kunywa pombe. Chochote unachokinywa kinaleta kiu. Uwezi ukasema nataka kula maji. Nasema nataka kunywa maji kwa sababu maji yaleta kiu. Nataka kula ugali kwa sababu ugali waleta njaa. Unakula, unatafuna dagaa, nyama, nini, unatafuna. Sasa ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akala na kashiba, lakini bado kama hajapata maji ataona hajaridhika. Mwingine anaweza akasema mimi siwezi kaanza kula kama sijakunywa kwanza maji. Kwanza anakunywa maji ndo anaanza kula vizuri. Unaona ni vitu viwili tofauti, lakini vinaambatana kwa kumeke hii tumbo letu kuwa sawa sawa kabisa katika digestion yake yote. Sasa njaa katika ulimwengu wa roho ni pale mwanadamu anapokuwa na hamu ya neno la Mungu. Hiyo njaa inapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya ngapi? Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wake wa ngapi? Wa 6, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haleluya. Tunarudi tena, tuko 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kiu tunaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Kiu ni maji, tunaongelea maji, tuweke maji ili watu waelewe vizuri. Hapa Yesu Kristo anaongelea tayari habari za Roho Mtakatifu. Anapokaa ndani yako, anaua kiu. Kiu ya nini? Ndio hivyo. Kiu ya dhambi. Rakatrize lebo. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Na neno linakuja kukaa ili kukugali wewe kujua Mungu zaidi na kuwa mkamilifu katika mwenendo. Sasa Roho Mtakatifu anakuja kuua hamu ya wewe kutenda matendo yale ya zamani. Kwa maana, kwa sababu gani? Umekuwa na chakula ambacho ni neno, umeaminia Yesu Kristo ambaye ni neno, amekuwekeza maji yake ambayo ni Roho Mtakatifu yakibubujika, utaona kiu. Hiyo eneo tena katika Biblia tena Yesu Kristo aliongelea haya kwa nani? Kwa yule mwanamke Msamaria. Akamwambia nipe maji, akasema Bwana, toka lini mimi sisi wa Samaria na ninyi Wayahudi tuanze kupeana maji? Hakuna hiyo habari. Ninyi mnasema huko ndiko mnapopasaka panapokuwa sawa kuabudu, na sisi tunaabudu Mungu wetu katika milima hii. Akaongea mambo mengi, lakini Yesu akamwambia nipe maji, akasema Akasema ungejua ni nani akuombaye maji, ungemuomba wewe, Ungemwomba maji akupatie maji yatakayobubujika ndani yako milele milele, na utasikia kiu tena. Kiu gani ambacho alikuwa na huyu mwanamke Samaria? Ni kiu cha umalaya. Alikuwa anatoka ndoa hii, mwanaume huyu, mwanaume huyu. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakutuliza. Ya dunia unayaona ni bure, pombe unaona ni bure, yote ya sera unaona ni bure. Roho wa Bwana ndiyo maji ambayo unahitaji kunywa kila siku. Yakikaa humo yanabubujika, yanakupa amani ya moyo. Unaanza kudharau yale uliyokuwa unayapenda kuyafanya zamani. Neno linakuwa kukugadi, kukuweka wewe sawa sawa na kukukumbusha wewe ni nani. Sasa au huyu neno na Roho Mtakatifu wanafanya kazi pamoja. Ndio maana Yesu akasema ukija kwangu njaa inaisha, kiu kimeisha. Kwa nini? Kwa sababu yoyote aliyekuwa ana neno la Mungu ana njaa. Biblia akasema yeyote atakayevumilia atakula mema ya nchi. Mema ya nchi nini? Neno. Si hivi hivi masamaki. Neno. Neno. Sasa nataka nikwambie kwamba neno ni chakula. Hicho chakula kilishuka kutoka mbinguni. Yohana sura ya kwanza. Tunarudi, tunatoka tuangalie hiki chakula. Kweli neno ni chakula, neno ni Yesu Kristo. Acha turudi kwanza Yohana sura ya kwanza inasema hivi. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza akasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tunataka tuchimbe huyu neno ni nani, ambaye hapo mwanzo tulishaona neno ni ule ule Mungu. Lakini acha tuangalie mstari wake wa 12. Anasema hivi. Mstari wake wa 12 anasema nini? Acha tuangalie mstari wa 14 anasema nini? Naye neno, Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu sisi, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya, haleluya Bwana. Heri sitris arabutris. Unaona? Unaona? Unasikia? Kumbe huyo neno ambayo Yesu anasema ni chakula, ni kweli alitoka mbinguni akashuka, ni Mungu yule yule, akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana amejaa nini? Amejaa utukufu kama wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kingine kweli. Ndio mambo makubwa amekuja amejaa nayo hapa, neema na kweli. Na hii ndio kweli ambaye anaambia ndugu zake wa Israeli, Wayahudi ambao waliikataa hii kweli. Sisi mataifa tukapata nafasi ya kupandikizwa kwenye zabibu. Sisi ambao tuliokuwa zabibu mwitu tukapata neema ya kwenda kupandikizwa katika mzabibu mzuri au mzabibu safi ambao ni kabila au taifa la Israeli. Sasa Yesu akasema, tuko 35, akasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Tumesema kiu ni yale ya wewe kutamani kupenda wanawake. Njaa ni yale ya wewe kutokuwa na neno ndani yako. Sasa ile hamu ya kutamani kutoa mimba, Ile hamu ya kutamani kuiba, ile hamu ya kutamani kusengenya, ile hamu ya kutamani kufanya masturbation, ile hamu ya kutamani kugeuza rangi, ya kunyolewa vibaya, ile hamu ya kukata nywele hizi kope zote, ile hamu ya kuweka vitu vingine vya rangi kwenye macho yako, ile hamu ya kuweka herene, maherene, herene, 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 herene. Hizo hamu ni madhambi ambayo umejazwa na shetani. Sasa ukinywa huyu Roho Mtakatifu, ukinywa haya maji yanaondoa vyote, vinatoka, unabaki mtu yule ambaye Kristo aliyemuumba. Tafuta sana Roho wa Bwana. Kumbuka, hakuna atakayeingia mbinguni bila haya maji, bila Roho Mtakatifu mbinguni uingii. Na usijaaminishe ulishakuwa naye. Nena kwa lugha. Kama hujanena kwa lugha, toka hapo. Tafuta Roho Mtakatifu. Akasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Hapa si neno anayosema hivi. Muelewe hivi. Ni mwili aliyenipeleka, yani hapa ni mwili ule unaoitwa Yesu. Unaongea hapa. Aliyenipeleka ni nani? Ni Roho anaitwa Mungu, muumba wa kila kitu, aliyekuwa ndani ya mwili wa Yesu. Sasa aliyenipeleka Yesu Kristo anarifa watu kumjua kwamba kuna mwingine huko nyuma aliyempeleka, ijapokuwa ni mmoja, Mungu Baba aliyekuwa ndani. Kwa hiyo sikuja hapa mimi kuyasema sema haya maneno yote kwa akili zangu. No, no, no. Ndugu unayemhubiri, unayeimba, hakikisha umepelekwa. Injili ni kutumwa. Sio umeamka tu umevua samaki matatu, samaki kama samaki 10, samaki unauzisha masamaki wewe, unafungua YouTube channel unaanza kuhubiri. No. Hakikisha umefanya nini? Umetumwa. Yesu alitumwa. Hakikisha unatumwa. Umepelekwa, umepewa instruction na aliye ndani yako ambaye Kristo Roho wake amekaa kukupatia instruction. Wapi uende, wapi usiende, kipi ufanye, kipi usifanye. Umekuwa mfungwa kwa huyo, si kujinunua from nowhere na kuanza kufanya something that is not even in the Bible. No. Akasema ya kwamba katika kuhubiri kwangu na kutembea duniani na kufanya haya nayasema, sijakuja peke yangu, kuna aliyenipeleka. Akasema tena, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote aliyonipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Haleluya! Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Amempeleka nani? Yesu Kristo. Ili kufanya nini? Ili asipoteze yoyote atakayekuja kwake akala chakula hicho, atakayekuja kwake na kuamini akanywa maji, kiu ikaisha, njaa ikaisha, akaishi kwa Yesu. Mapenzi ya Mungu kwa huyu mtu ni kwamba asipotee hata siku yoyote ile, na siku ya mwisho ampatie uzima. Ndugu, kuna watu walishaandikiwa mbingu tayari. Kuna watu unawaona unawadharau, lakini mbingu ilishatiki yes. Mbingu ilishasema yes. Tusubiri siku ya mwisho Bwana, chapa kazi. Sasa Yesu anahakikisha ulimwengu ya kwamba mapenzi ya Mungu wa mbinguni, kwa kuwa mimi siku hata kwanza 39, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote aliyonipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Nisipoteze, yaani mtu yoyote tena asirudi nyuma. Ndio mapenzi ya Mungu. Mtu asirudi nyuma tena. Mtu asitamani tena kuiba. Mtu asitamani kufanya chochote kibaya. Ndio mapenzi ya Mungu kumtuma Yesu Kristo duniani kwa wale aliyenipa. Kwa hiyo kuna listi ya watu Mungu anasema Yesu Kristo, chukua huyu, okoa huyu, okoa huyu. Ndio maana wengi wako ndani ya kanisa, lakini hata wahubiriwe au washiki neno. Malaya akijiuza miaka 10 anajiuza, kusikia kidogo neno analishika. Yesu ametumwa hapo ya kwamba chukua huyo ni mwanangu. Sasa kazi ya Yesu Kristo baada ya Mungu kumtuma pale, anasema ya kwamba nisimpoteze huyu mtu. Yaani unalindwa kwa ulinzi wa hali ya juu. Haleluya Bwana. Unaanza kulindwa, umekuwa mtoto wa kifalme. Na ukifa, Yesu anahakikisha ni mfufue siku ya mwisho. Yaani kuna uzima wa milele baadaye.
Amini, tafuta sana Kristo, amini sana Kristo, kunywa maji yake, kula neno lake, ndiyo chakula. Hivi vingine vyote vinaharibika. Ndio maana tunasema ya kwamba msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, ambayo ni pesa. Unakesha kwenye kuendesha maroli, matroli, unasukuma mitumbwi, unafanya iki, unaroa samaki kila wakati. Ukumbuke Yesu Kristo. Umekufa na we bado unaroa samaki, una kiu na we bado unakesha ndani ya maji. Haya yote maji unayaona ya baharini, lake Tanganyika nini, hayamalizi kiu. Utakunywa hadi siku utaka ukufa bila kiu kuisha. Ugali wa muogo ambao unasema tunapenda ugali wa muogo bwana, tunapenda ugali wa sembe, tunapenda ugali wa semolina. Haya yote hayamalizi njaa. Utakula hadi siku umekufa. Tena bahati mbaya hiyo hiyo siku unakufa, unakufa kwa njaa au jana chochote, maana umekufa umekufa nini? Umekufa unaumwa sana, hata kula uwezi tena, umekufa na njaa, hata kunywa uwezi tena. Wakikupatia maji kidogo, oh, siwezi tena, wake up. Unajigeuza huko, unajitupa huko, kifo kinakukamata hapo, unanyongwa, nenda kuzimu huko. Lakini aliyekuwa na huyu Yesu Kristo akala chakula neno akanywa maji, Roho Mtakatifu akaa ndani yake. Ajapo kufa anashiba, ajapo kufa ana maji, ana kiu. Kwa ajili ya hiyo ana vitu ambavyo tayari vinamweka kuwa hai, hata mwili huu ukifa, roho nafsi yake iko hai mbele za Mungu, atafufuka, atafufuka. Tafuta Kristo wa Nazareti, tafuta Kristo wa Nazareti, tafuta Yesu Kristo, ndiye Bwana na Mwokozi. Akasema hivi, kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, elewa, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu tena akasema mapenzi ya Mungu ndiyo haya. Ni yapi? Kila antazamaye mwana, yani kila atakaye angalia Kristo na kuishi kwa ajili ya Kristo, ya Yesu, na kumwamini Yesu. Anasema nini? Anasema hivi, samahani kidogo. Kila aya ya kwamba kila amwaminie mwana na kumwamini, atazamaye mwana na kumwamini yeye awe na nini? Na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anathibitisha kila kitu. Kesha katika kukata viuno unavyotaka, lakini unajua utaenda kuzimu. Lakini ukihangaika katika dunia hii, unalia kila saa kwa ajili ya Yesu Kristo, una uzima wa milele na siku ya mwisho unafufuka. Unafufuka kabisa. Penda Yesu Kristo sana. Tafuta Yesu Kristo sana. Ishi kwa Yesu Kristo. Tafuta na kumtumikia huyu Kristo siku zote. Wanadamu watakuona wewe labda ni katili kwa sababu ya umejipanga kuishi kwa ajili ya Kristo. Wanadamu wanaweza wakakuona wewe ni hujawa sawa kwa sababu umeamua maisha yako kwa ajili ya Kristo. Lakini kuna zawadi ya wale wanaocheka leo na wale wanaolia baada, na wale wanaolia leo. Utofauti ya kwamba wale wanaolia leo kwa ajili ya Kristo watacheka baadaye. Wale wanaocheka sasa kwa ajili ya mambo ya ulimwengu watalia baadaye. Huo ndo utofauti. Kwa hiyo wewe tafuta wakati gani utakaocheka. Utacheka leo, utafufuka, utaenda kuzimu. Utalia siku zote. Utalia leo kwa ajili ya Kristo, nawe utafufuliwa, utacheka siku zote mbinguni. Huo ndo utofauti na siri ambayo nimekuibia leo. Achana na dhambi, achana na mambo yote yasiyofaa. Ishi maisha matakatifu, tafuta Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tunapiga hatua. Akasema, basi Wayahudi wakanungunika, wakamnungunikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichotoka wapi? Samahani, labda tumetambukia. Basi Wayahudi wakamnungunikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichotoka kutoka mbinguni. Wayahudi waliposikia hivyo, wao ndo waliomba chakula. Akasema ndo mimi. Yesu akajitambulisha kwa ndo mimi hapa, nile mimi. Wakaanza kunungunika. Wewe umetoka mbinguni wewe. Kama vile unavyosema wewe ni mtumishi wa Mungu wewe. Uje wewe si mtumishi wa Mungu wewe nakujua. Ndio waliofanya kwa Yesu. Usizani wakikwambia hivyo eti wewe si wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Lakini wa Yesu Kristo, haleluya, acha tufanye hivi.
Lakini wa Yesu Kristo wanakubaliana na hiyo hali ya kufanya nini? Ya kutukanwa na kudharauliwa. Wewe wakanungunika Wayahudi. Lakini hapa wakasema, je, huyu si Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Kumbe wanajua kwao Yesu Kristo. Kumbe wanafanya nini? Kumbe wanajua kwao Yesu Kristo. Hawa jamaa wanaanza kuangalia background. Huyu anasema anatoka mbinguni, huyu eti yeye ni chakula kilichotoka mbinguni, lakini twamjua mama yake. Mama yake si huyu Mariamu, mtoto wa maskini, mtu wa ovyo ovyo, ndio. Baba yake si Yusufu, ndio. Hawajui yaliyotendeka sirini. Si ndugu zake hawa kina Yose na wengine, ndio. Si kazi yao si ni kuranda mbao, ndio. Shamba yao haijafikia hata eka moja, ni nusu eka na wanashindwa kulima, wavivu, ndio. Hawana chochote. Leo asimame mbele yetu kutuambia yeye ni chakula kilichotoka mbinguni na tunajua nyumbani kwao, anasema uongo. Lakini Yesu amekuja na neema na kweli, anawaambia kweli yote, anawaambia kweli yote. Lakini walisema no, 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 no. Kwa hii background information ambayo tumeipata hapa, huyo mtu amechanganyikiwa akili, huyo mtu ana mapepo, huyo mtu sijamuelewa. Watumishi wa Mungu ndio hivi wanaambiliwa, ukihubiri Kristo wanakucheka, ukihubiri kile wanakuona, mbona wewe hujasoma? Utatupatia hekima gani? Utatupatia ishara gani? Wewe ambao ulikuwa unaiba, tulikuona wewe. Hawajui ya kwamba mtu aweza kubadilika kwa saa moja, dakika moja. Mtu akikutana na Kristo, dakika moja yote anafutwa na tubu na yote anafutwa, na anakuwa mtumishi wa Mungu, anaanza kukwambia yale aliyokuwa anasema anayafanya kwamba usiyafanye. Uliyekuwa unajiuza naye anaanza kukwambia usijiuze, ni dhambi. Kumbuka huyu amekutana na Kristo. Unaona eh? Hawa wakaangalia kwao na Yusufu, kwao na Yesu Kristo. Wakasema hii ni wrong. Hawaja kutuambia ukweli. Tena baada ya hapo ikawaje? Akasema hivi. Yesu akasema nini? Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Oh. Wakati Yesu anawaona manunguniko akawaambia, msinungunike. Kunungunika kwenu hakujafaa lolote kwangu. Msinungunike ninyi kwa ninyi. No, acheni manunguniko wana wa Mungu. Acheni manunguniko watu wasiokoka. Acheni manunguniko. Yoyote anayekuja kwangu anakuja kwa sababu Baba ameshampeleka, Baba ameshanipatia huyu. Yaani hata Yesu hakuokoa kwa sababu ni kuokoa tu. Mchungaji anakesha everywhere kupigana na makanisa mengine na kubomoa huko na kule, nataka niwe na watu wengi. Hata wale ambao Mungu hajampatia kuwalea, anataka awe na wao. Watakuwa ndani ya kanisa, hawatakusikiliza chochote. Watakuwa na wewe ndio mbaya wa kwanza kwa sababu hawajapelekwa hapo. Si kila kanisa imewekwa ili uokolewe hapo Bwana. Kabla ya kwenda kanisani, omba Mungu akwambie umeandaliwa wapi. Ni yupi mchungaji wako kwenye hii area nikaabudu wapo? Si wewe ndio wanaenda ni wanasema nini? Ai, wanasema jina Yesu Kristo pale, anaenda pale, kumbe ni mapepo tu yako pale. Ni mashetani yako pale. Kila aliyekuja kwa Yesu Kristo anasema alipelekwa kwanza na Baba, na aliyempeleka ambaye ni Mungu mwenyewe mwenyewe. Basi Yesu akajibu akawaambia, tushasema hapa. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipoletwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba uja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyu ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Yesu Kristo anawaambia ndugu zake, lakini wanasema wewe twakujua, wanasimamia pale, twakujua mtoto wa Yusufu hujatoka mbinguni, twakujua. Yesu ana explain, Yesu anawaambia. Haleluya Bwana, haleluya, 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 haleluya.
Yesu anawaambia, haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Yesu anawaambia ya kwamba mimi ni fulani, mimi ni fulani, na nitafanya hiki kwa yeyote atakayekuja kwangu, nitamfufua, nitampa uzima wa milele siku za mwisho. Wewe haujatoka mbinguni, wewe baba yako Yusufu, wewe mama yako Maria, ndugu zako Yose. Atukubali. Ndivyo ilivyo. Watu wanaangalia background, hawaangalie neno linalofundishwa. Wanaangalia mbona ulikuwa mnywaji wa pombe, iweje uniambie mimi nisinywe pombe? Ameshakutana na Kristo, ndio maana anakukataza. Amejua kweli pombe ni dhambi, umalaya ni dhambi, ubaguzi ni dhambi, uongo ni dhambi, uoga ni dhambi, kuvaa legezo ni dhambi, suruali za kukatika katika ni dhambi, kukisi hadharani ni dhambi, kugusagusa mke wako maziwa hadharani kama wengine tunavyoona kila wakati ni dhambi, kutembea nusu uchi ni dhambi. Huyu anayofanya yote anakuja kukuhubiri wewe, unasema wewe unasimama tu na kujua ulivaa haya, ulivaa haya yote unaniambia na kujua, sikukubali. Ndio walivyokuwa hawa, wanaangalia maisha nyuma huko, wanaangalia wazazi, mbona wazazi si matajiri, utatupeleka wapi wewe? Anaangalia huko nyuma sana, wanashindwa kuangalia hapa katikati. Mungu anaweza akachange mambo, Mungu anaweza akabadilisha mtu kwa muda mchache na kumweka katika kiti cha kifalme. Unaona, alifanya hivyo kwa Daudi. Daudi, unajua ni Daudi alikuwa anadharauliwa nyumbani, lakini siku Mungu alipotaka kuaibisha wale waliokuwa wanaheshimika, Samuel alipokwenda pale, Daudi hakuwepo, alikuwa mashambani kuchunga makundi. Mungu akamwambia Daudi, hapo hakuna yoyote hapo, Samuel, hapa hakuna mfalme hapa, ni mikono na urefu tu na tumbo kubwa na six packs, hakuna lolote hapa, wao wote wanafiki. Kuna mtu natafuta atakaongoza taifa langu, yuko kondeni, nenda kwenye mashamba. Na lakini waambie hao ndugu zake Daudi wasimame hivyo. Huyu Mungu akitaka kufundisha mtu, acha bwana, wasimame hivyo hadi mfalme aje, wasikae chini. Wakakaa kwenda kutafuta Daudi kama masaa mawili matatu, wanamwambia njoo, na hivyo anakuja kwa upole, kwa sababu ana kondoo, anakuja kwa pole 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 pole. Nao kule nyumbani wanaganda kusubiria mfalme. Wao walizani wanaheshimiwa na wanadamu, wakajipea sifa, lakini Mungu alipoonyesha hekima na utukufu kwa Daudi, akamtoa porini na kumweka mfalme wa Israeli, tena akamwita rafiki, na Mungu akawa rafiki kweli kweli kwa Daudi. Sasa tusiangalie maisha ya baadaye yaliyopita, tuangalie kile ambacho yule anayetuambia sasa. Hapo ndio tunaweza tukapata pointi, mbona zamani alikuwa hivi, kwa nini atuambie hivi? Naona kuna mabadiliko kweli, naona kuna mabadiliko. Kisha tushuke ili twende haraka. Akasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Wazee wetu wa Israeli usemi, si walikula mana? Si walikula mana? Ndio. Aliyeshusha mana ni Mungu ni, lakini kuwa ni mana ya kawaida tu, walikula wakafa. Haikuweza kuwapatia uzima. Wababu zako, mabibi zako na marafiki na magirlfriend wako, si walikula ugali? Ndio. Ugali aliyoumba ni nani? Si ni Mungu? Ndio. Aliyenyeshea mvua nchi ili miogo yote si ni Mungu? Ndio. Baraka zote zatoka kwake. Lakini walikula ugali na samaki na mikebuka ya mlaki Tanganyika, wamesha kufa. Haviwezi vikatupatia uzima hivi vyote. Ni sawa ili kwa mahitaji ya mwili ni sawa, lakini ili usichukue nafasi ya kumtoa Kristo ukaishi maisha yako yote kuangakia mavazi na chakula, niwe fulani niwe fulani. Ni sawa, soma unavyotaka ndio, lakini jua Yesu Kristo. Usiende mbali kwa Yesu Kristo. Kuwa tajiri unavyotaka ndio, kama vile Mungu anavyokubariki, lakini kumbuka Yesu Kristo. Kuna matajiri. Yeye Abraham alikuwa tajiri kweli kweli. Isaka akaja akawa tajiri kweli kweli. Yakobo akaja akawa tajiri kweli kweli, waliobarikiwa na Mungu Bwana, lakini hawakusahau Yesu Kristo hata siku moja. Na uwe soma, nenda shule ukasome, lakini elimu isikutoe kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio opportunity ya kujifunza Kristo ili ufungue wengine akili sawa sawa. Lakini ukishakuwa na elimu yako Hutaki kuongea na rafiki yako ya zamani, hutaki kuonekana, hutaki kuonekana, unaweza kunifanya hiki. Unakuwa mtu wa kujificha ficha, unatoka mkoa huu unaenda mkoa ule, wananitafuta hapa, nataka kuwa mbunge, wanatoka mbunge, ueleweki. Yote ni chakula kisichoweza kukupatia uzima, lakini tuna chakula kilichotoka mbinguni ambacho champatia mtu uzima. Yoyote atakayekula hicho chakula afanye nini? Wala hatakufa. Yesu akajihakikishia kwamba mimi ndicho hicho chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa ni mimi nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Haleluya! Tafika eneo nzuri. Kumbe chakula ni mwili wa mtu. Baba walikula mana wakafa jangwani miaka 40, walishinda pale, wanazungushwa zungushwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Mungu wote wakafa, wakaingia watu wawili, milioni karibia milioni 3 ya wana wa Israeli ama milioni 2 sijui, lakini nina uhakika sana, si eti sijui, lakini nina uhakika kati milioni 2 na 3. Kukaokoka watu wawili walioingia wapi? Kanaani. Unasema uongo? La, sijasema uongo. Watu wawili. Nikisema watu wawili na maanisha wale waliotoka Misri. Kule Misri walikuja kundi la milioni ya watu. Katika ile jangwa wengi wakafa, lakini katika kufa kwao walizaa wengine jangwani. Sasa wale waliozaliwa jangwani ndio walioingia Misri, walioingia Kanaani. Wale waliokuwa hawana imani walizungushwa miaka 40 wakafia humo, wakaokoka wawili, wale waliotoka Misri, wawili ambao Yoshua na Kalebu. Oh, Mungu Bwana, usichezee Mungu. Kimchezea Mungu anakuchezesha vizuri vizuri. Akasema Yesu Kristo, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kula Yesu Kristo mchana jioni ya leo. Huko Kongo ni mchana. Naona wengi hapa, acha niangalie wa Kongo huyo, acha kwa niangalie ndugu zangu hapa. Huyo kama Amerika sina uhakika, huyo wapi sina uhakika, huyo Furaha H sina uhakika, huyo Amerika najua nina uhakika, huyo Amerika nina uhakika. Wewe ninyi ndio Kongo, Amerika, kambini Tanzania, wapi popote mlipo. Kula Yesu Kristo. Na tumeona Yesu Kristo ni nini? Yesu Kristo ni neno. Mle huyo. Jua sana huyo. Mpende sana huyo. Usikiliza neno la Kristo. Akasema ukila mwili huu wake, ukila yeye Yesu Kristo, utaishi milele. Ndiyo aliyosema. Akasema na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ni mwili wangu kwa ajili ya wewe upate kuokolewa. Upate kufanya nini? Kuokolewa. Ulimwengu. Siwe ndani ya eneo fulani unasema hapa hapa kwetu ndio tuna Mungu. No, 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 ulimwengu. Yoyote atakayekula, ukila hicho chakula unapata uzima, unapata uhai, uzima wa Kristo wa Nazareti. Akasema hivi kwa ajili ya ulimwengu. Akasema basi, baada ya kusema hivi, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyo kutupa sisi mwili wake ili tuule? Unaona, wanaelewa Biblia vizuri, lakini hawaelewi mambo ya rohoni. Kuna mtu anaweza akaenda kusoma Biblia, akasoma Biblia kweli kweli, hadi akawa na PhD, lakini akaja ndani ya kanisa akaanza kuunganisha ndoa ya jinsia moja, eti ni halali. Tunaona hiyo inamaanisha huyu mtu alienda kufundishwa Biblia, lakini hajamjua Yesu Kristo, hajawa na Roho Mtakatifu wa kumwambatanisha na neno. Maana neno laambatana na vitu viwili. Neno laambatana na maji, neno na maji ambatana na neno. Yaani hauwezi ukatenganisha Roho Mtakatifu na neno ambaye ni Yesu Kristo. Ni mmoja. Sasa ukishika tu neno kwa yale uliyofundishwa fundishwa, utakuja huko na kuanza kumwambia mwanamke kuwa mchungaji ni sawa. Neno linakataa. Sasa hawa hawakuelewa elimu ambao walikuwa nao, walikuwa na theology, lakini hawana ile elimu ya mbinguni ambayo Roho Mtakatifu analeta mafunuo na uvuvio ndani yao. Wakasema, awezaje mtu huyu kutupatia sisi mwili wake? Hii ni aibu. Kwa sababu tunasikiliza tu.
Tuanze kula mwili wake? No, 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 hatuwezi tukawa wachawi siku hizi. Akasema Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyo kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, mwanaume wa shoka hakuwa anawaogopa. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu, mumekufa. Usipofanya nini? Usipokula mwili wa Yesu Kristo na kuinywa damu yake ndani yako, wewe umekufa. Mbona ni rais amekufa? Mbona ni maarufu amekufa? Mbona ni mbunge amekufa? Mbona ni msomi amekufa? Mbona hajasoma amekufa? Ukikosa Kristo maishani mwako, hata uende kazini na kurudi, machoni huko mbinguni, mbinguni wanasema mfu ule anatembea. Ndio maana Yesu Kristo akasema hivi, acha wafu wazikane wafu kwao kwa wao. Je, mtu ambaye amekufa kabisa anaweza akasimama tena kumzika mtu mwingine? No, ni watu ambao wanaishi, ambao hawana neno, ambao hawana Yesu Kristo. Hao watu wafanye vya kwao wanaofanya huko. Wewe unaotaka Yesu Kristo, ambatana na mimi. Kwa hiyo ukikosa Yesu Kristo umekufa, na unapokufa umekuwa pango la mapepo. Ukikosa Kristo tu, yani ukikosa Kristo ndani yako, kitakachokaa ndani yako ni pepo. Mashetani wanakuja kudema hapo, wafu. Maana mashetani na wao ni wafu, wanakuja kukaa huko. Mnaanza kuzikana wafu kwa wafu, mnaishi wafu kwa wafu. Kwa hiyo tufanye nini? Tafuta eneo ambako Kristo wa Nazareti anahubiriwa. Tafuta kanisa ambako Bwana Yesu Kristo anahubiriwa, si kwa sababu miujiza, si kwa sababu ya ishara, si kwa sababu ya hekima. Ni hekima ni kwa ajili ya mataifa. Ukiona mataifa anaenda huko anafanya mambo ya kwake na kuanza kuabudu mizimu na nini, acha wafanye, ni mataifa. Lakini wewe uliookoka walazimika kula neno, kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo. Neno. Haleluya mama. Watu wanaelewa sasa. Sasa akasema nini hapa? Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu, mmekufa. Aulai, akageuka, aulai mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya. Aulaje mwili wangu na kunywa damu yangu. Huyo tayari ameshafanya nini? Huyu ameshakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele haujaanza hadi ufe. Unaanza leo. Ukishakunywa damu ya Yesu Kristo na kula mwili wa Kristo, ukishakula kuamini Yesu Kristo na kuamini neno lake na kuishi kwa ajili yake, unapata uzima wa milele hapa hivi. Na ukifa sasa tena anakufufua ili uendelee kuishi. Yaani kwako hakuna kufa. Lakini ukikosa Kristo hapa, ukikosa kunywa damu yake hapa, ukikosa kuula mwili wake hapa, haleluya Bwana, umekufa. Na ukifa tena hata kufufua utaendelea kufa hadi kuzimu huko huko. Haleluya Bwana. Unaona? Tafuta sana Yesu Kristo. Jiepushe na marafiki wasiopenda Yesu Kristo. Jiepushe na watu wasiotaka huyu Mungu. Kama wakikutusi kwa sababu wewe umejitenga nao, say it's okay. Nafanya hivi kwa sababu ya Jesus Christ. Kama wakikusarau na kukuona wewe hatujakuelewa, ndiyo sema it's okay. Lakini mimi kuna chakula, kuna mwili, kuna damu ambayo nahitaji kuinywa. Usiwe Mkristo wa masherehe. Wakristo wengi leo wamejaa, makanisa ya Ulaya yamejaa kwa watu wengi kwa sababu ya sherehe ya Christmas ambayo ni kishetani tu. Wanaabudu pepo, shetani, pepo, shetani, Christmas, pepo, shetani, Christmas, pepo, shetani. Wamejaa kusujudia pepo, mashetani. Masherehe yakija katika makanisa ya Australia, makanisa yanajaa. Masherehe yakiisha, Wakristo wanakimbia, wako kwenye makazi kusukuma maroli, matroli, kusukuma matrela, kusukuma kunyanyua mizigo ya vyuma na nini na vitu. Watu wamekuwa busy. Akija kasherehe kadogo anasema sitakula jamani, kanisani kwetu tutakula vingi. Koma, shetani mkubwa. Hicho sio chakula. Chakula ni neno, chakula ni mwili wa Yesu Kristo. Damu yake yaleta uhai ndani yako. Sema na mimi amen hapo ulipo. Unaona? Jiulize Unasali wapi? Usiseme tuko watu wengi katika kanisa letu, jamani, Yesu Kristo yako yuko hapa, toka hapo. Yesu anasema wawili watatu wanapokutanika kwa ajili yangu kwa ajili yangu mimi nitakuwa nao. Tena sio tu kuwa nao, yeye atakaa katikati. Yani sisi tutamzunguka Yesu Kristo. Nitakuwa katikati yao, yani atatembea katikati yenu. Haleluya. Unaona? Unaona? Kwa hiyo kama tunakutana watu 700 kwa ajili ya keki, keki itakaa katikati yetu, yani shetani atakaa katikati yetu. Ndio maana nabii wa uongo, mwalimu wa uongo, mchungaji wa uongo, mnabii, mwinjilisti wa uongo akifanya hivi, kanisa lote linaanguka. Kuna keki pale pale katikati, kuna mtu pale, kuna pepo inawasukuma kwa nguvu za kipepo. Wana pepo, mapepo wana nguvu nao bwana. Walitoka mbinguni, walikuwa malaika hawa. Usiwaone hivi kwa sababu wamelaaniwa, walikuwa na malaika, ni malaika kweli. Anawaona mashetani anafanya hivi, kanisa linaanguka, watu wanatetemeka, baadaye wanasimama, wanasema Roho Bwana yuko hapa, toka pepo huyo. Kesho tena muje. Hawa watu tena, kanisa linakuja kesho, mzunguke, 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 mnakaa tena, nabii wa uongo tena anafanya hivi, kile kipepo kinafanya mkono hivi, miguu iko, watu wanapiga mweleka, huyu anaangukia, huyu anaangukia, huyu anaangukia, huyu anaangukia. Sasa utakuwa Mkristo wa kuanguka anguka. He, kuanguka anguka sio Ukristo mama hii, wala sio kanisa. Kanisa la kuangusha angusha. No, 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 no. Yesu alipotoka mlimani, haleluya, hera kistrize. Yesu alipotoka mlimani alikuta mtu ameanguka, amepigwa pigwa na pepo. Yule kijana, yani yule mama, yule baba analeta kwa wanafunzi wake, wanafunzi wakashindwa kuponya. Yesu akaja akaona kijana anaanguka anguka chini chini, anaanguka anguka chini chini, anaanguka anguka chini chini. Yesu akamwambia mlete hapa. Akamwangalia, hakusema, akamwangalia yule pepo. Biblia inasema akankazia macho pepo, akakimbia, yule kijana akasimama. Kwa hiyo waliokuwa na Yesu Kristo hawaanguki anguki, wanasimama. Haleluya! Waliokuwa na mwana wa Yesu na mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo, waliokula mwili, waliokunywa damu, waliokunywa maji, hawaanguki, wanasimama. Akatoka, wakatoka Yuda Iskarioti, Yuda Iskarioti akaenda, twende kumsaliti Bwana, nipatieni kwa eneo. Akaenda pale mlima wa Mizeituni, kwa kweli kweli wakakuta Yesu Kristo yuko pale. Walipokuta Yesu Kristo yuko pale, wale wa jamaa kwa sababu hawakuwa na neno, wale wa jamaa kwa sababu hawakuwa na nini, walianguka wote chini. Nguvu za Kristo ziliwafanya nini waanguke chini? Wakuanguka ni wenye dhambi. Mkristo aanguki. Ukiona unaenda kanisani kwa sababu unaangushwa angushwa, hii ni distraction. Hii ni distraction ya kimapepo ya kishetani. Wa Mungu anasimama. Neno likihubiriwa, anafikia hatua ya kulia, anaona lile neno linachoma moyo wake, linampatia kitu fulani ndani ya moyo, machozi yanatoka, upendo unaongezeka, hamu ya kusoma Biblia inaongezeka. Wa Mungu no huyo. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Turudi, akasema msipoula mwili wake mwana wa Adamu, anasisitiza ili ni sisitizo, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu, mmekufa. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ndiyo anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Mwili wake Yesu Kristo ndiyo chakula cha kweli. Usile hivi vingine vyote vichafu. Hamburger, oh, I need Whopper, oh, I need this, oh, chicken wings, oh, chicken legs ya KFC. Ah, oh, sawa, ni sawa kwa ajili ya mwili. Kwa sababu tusipokula hicho tutakufa pia. Lakini chakula freshi kile ambacho kitakufanya uishi sasa na baadaye tena uishi ni mwili wa Yesu Kristo. Usihangaikie sana hivyo vingine, hangaikie Kristo ukaishi. Akasema, maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Na damu yangu ni nini? Ni kinywaji cha kweli. Damu ya Yesu Kristo ni kinywaji cha kweli na mwili wa Yesu Kristo ni chakula cha kweli. Tuseme twende mbele, twende mbele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Haleluya. Ukila mwili wa Kristo ambaye ni neno, atuongelee chochote, ni ukisikia mwili tunaongelea neno. Ukila damu ya Yesu Kristo hivyo hivyo, ukinywa damu yake Yesu Kristo anasema unapofanya hivyo, yani unapomwamini yeye na kuishi kama yeye anavyotaka, Yesu Kristo hatakaa mbinguni tena, atashuka kutoka mbinguni na kukaa ndani yako. Na wewe hautakaa duniani, utapaa mbinguni na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Yaani watu wataona wewe unavyovifanya haviambatani na wao, kwa sababu wewe si wa ulimwengu tena. Umeshabatilika. Hata kama unaishi hapa duniani, uko na mtu mwingine anayekushauri, kuna sauti ingine inayokuambia usifanye hivyo, fanya hiki. Watu wakiona wewe unakataa kuonyesha makalio yako, watu dunia watakushangaa. Watu wakiona umekataa wigi, wa dunia watakushangaa. Watu wakiona umekataa kunywa pombe, wa dunia wamekushangaa, kwa sababu wewe si wa hapa, ni wa juu. Unaongozwa na falme ya mbinguni. Ukila mwili, ukiamini Kristo, ukinywa damu, ukiamini Kristo, ukila mwili, ukiamini neno. Yesu anasema nashuka, Roho Mtakatifu anashuka hapo na kukaa ndani yako, anakutwaa wewe, anakupandisha na kukaa ndani ya Yesu Kristo, mnakuwa marafiki. Ukilala hivyo unamuona mwana wa Mungu. Ukikaa eneo ya utulivu, unasikia anaanza kukuongelesha, anaanza kukufundisha upendo, jinsi ya kuenenda katika maisha. Hakuna mshauri anayeshinda Roho Mtakatifu, ayupo. Soma unavyotaka, eleweka unavyotaka kwa watu, lakini nakwambia tumepewa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, ndiyo Yesu Kristo, ndiyo Roho wake. Anapokaa ndani yako anakupatia upendo, anapokaa ndani yako anakupatia hekima, anapokaa ndani yako anakupatia maarifa, anapokaa ndani yako anakupatia utajiri, anapokaa ndani yako anakupatia upole. Roho Mtakatifu. Na kualika leo ule nyama ya Yesu Kristo, ulishike neno la Yesu Kristo. Akasema hivi, tuko wapi ndugu yangu? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Ataishi wapi? Lini? Hadi lini? Milele. Yaani ukishaaminia Mungu, maisha yako ya eternity life inaanzia, maisha yako ya eternity inaanzia hapa. Eternity life sijui kama ni sawa kwa hii lugha nyingine. Inaanzia hapa. Maisha ya umilele inaanzia hapa. Kusema now umekula Yesu Kristo, umeamini Yesu Kristo, maisha yako ya umilele yanaanza hapa hadi ulimwengu wa rohoni huko unaendelea kuishi ukiwa kama vile Baba aliye hai na yeye Yesu Kristo aliye hai kwa Baba, ndivyo utakavyokuwa wewe ukishakula mwili wa Kristo na kunywa damu yake. Ndio maana tuna recommend watu kujua neno, kuelewa neno, kuishi neno, kutembea neno. Unapoishi hivyo, usidhani watu watakupenda ndugu. Wakati unapochukua haya maamuzi, na kuambia wa kwanza wa kukuchukia ni mke wako, wa pili wa kukuchukia ni rafiki yako, wale uliowaona wa muhimu watakutenga. Lakini unajua nini? Mungu anaanza kukutafutia wengine wa muhimu waliokuwa wa size yako. Hata kutafutia mke mwingine, atakuachia mke umfundishe ungeuze. Hata kutafutia mme mwingine, atakuachia mme umfundishe ungeuze. Lakini wale walioamini jina lake, marafiki kama hao watakuja. Inaweza ikachukua muda, lakini ghafla unakutana na apostle aliyokoka, ghafla unakutana na mama na mama aliyokoka, ghafla unakutana na rafiki aliyokoka. Mnaanza siku zote kuongelea neno, kuishi neno, kutembea neno. Alafu watu wanaanza kuwaona nini? Wanasema hawa wale wanajitenga na sisi. Kwa sababu tabia zao wao zinaendana.
Wakija kwako na hizi tabia zao, munakuwa na makrash, munagongana, hamwezi mkapatana. Kwa sababu hao walishakunywa damu, hao walishakula mwili. Akasema hivi, twende mama, tushuke baba. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Anawafundisha watu katika sinagogi. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Wanafunzi, nikisema wanafunzi wakanungunika, na maanisha watu ile kundi yote ya wanafunzi 72. Yesu alikuwa na watu 72. 70 na wangapi jo? 72, setande, 72. Walikuwa na watu 72. Waliposikia mafundisho magumu ya kula mwili, ya kunywa damu, wakanungunika, wakasema, neno ili siwezi kalisikia, neno ili siwezi kalielewa, ni nani awezaye kulisikia neno hili? Unakimbia Yesu Kristo wewe kwa sababu unaumbiliwa acha kile, hata kuoa mke wa pili, unakimbia kanisa hilo, unakaa kwa watemua de Jehova, kwa waneo, unakaa hapo, kaa, wanakuacha, unakaa hapo, unatulia kwenye moto mama, utakwenda kuzimu hapo hapo ulipo. Mungu hatakuachilia, anakudai hadi uache mke wa pili, hadi uache mume wa pili, hadi uache kunywa pombe. Eti kanisa letu tunakunywa pombe kidogo kidogo sisi waneo, hatukatazi kunywa pombe, njoo kanisani, kule kufuta sigareti njoo, ndio asilia yetu ya waneo. Hiyo ni asilia ya waneo, lakini asilia ya Yesu ni kula, ni kunywa damu na kula mwili. Tofauti na hivyo, utakaa humo na freedom yako na uhuru wako, lakini baadaye unashushwa kuzimu na mnaye hukumu na mwenye mwili na mwenye damu ambao umekataa kuila. Anasema, unasema, oh, nilikuwa katika kanisa la Watemwe na mchungaji wetu alikuwa anaturuhusu tusikilize miziki ya kidunia. Oh, nilikuwa katika kanisa la waneo, kanisa fake, kanisa ya uongo, Hatuyaseme hapa, tuache hivi. Akasema utahukumiwa. Hawa wengine waliposikia neno ngumu, acha neno likuchome, acha likukatekate, hata likupasue pasue. Wengine wakihubiriwa hivi, hata tumbo bwana anakimbia kanisa, alikuwa yani ni kama vile nisingevaa tumbo wazi, anakuwa anaanza kuniongelea, ananisema siri zetu. Hii neno likigusa mtu anaanza kusema, anasema siri zangu. Neno likigusa mtu hata leo nimekuwa tu ananiongelea. Ndiyo neno. Kwa sababu ya hivyo mtu anaamua kukimbia, anasema sitaendeka kanisani, wananisema sema. Usizani umeokoka hapo ulipo hapo. Utashukia hapo hapo ulipokuwa kwa nyumbani hapo. Kuzimu, kila area mlango wa kuzimu. Kifia chooni huko huko, kifia angani huko huko, unatwaliwa na mashetani kuzimu. Okoka, kumbuka Kristo sasa. Bado nyakati, unaona siku zinaenda haraka haraka, jinsi siku zinazoenda haraka na jinsi ujio wa Yesu Kristo unakuja haraka. Anaweza akaja kesho na ujanga mwili wake na ujanga damu yake, utakufa kuzimu naenda. Akasema hivi, Yesu Kristo akawaambia, basi wengi miongoni mwa wanafunzi, yani ile setande, basi wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? Wakanungunika wakasema, toka hapo, neno gani hili? Neno gani hili? Neno gani? Mimi niko na watoto watano, unaniambia leo wewe mtoto ambao uko sawa sana mtoto wangu wa miaka sawa sana mtoto wangu wa kwanza, leo nakuja kunifundisha ili niende mbinguni ninywe damu. Leo ni unakuja kunifundisha ili niende mbinguni nikule wewe. Wanachoelewa chote ni elimu ya theology, lakini elimu ya mbinguni hawana. Wanashindwa kuelewa. Mtu anasema tumwaminie tu, tumpende tu, tuaminie maneno yake anayotuambia, that's it. Lakini wao wanaenda mbali, wanaona damu ya kawaida, wanaona damu ya kondoo, wanaona damu ya mbuzi. Mimi ninywe kama hivi, mimi no, siwezi. Neno hili ni ngumu, ni ngumu, siwezi kulisikia. Kwa sababu walisema hawawezi kulisikia. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko aliko kuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe si mwili. Eti utakwenda kuchukua kinyama huko kama vile walivyokuwa wanadhani wao. Kumbe maneno anayotuambia Kristo ni roho iliyovaa mwili tena ni uzima. Kwa hiyo ukiaminia yale maneno aliyokuwa anayasema unapata uzima, na roho anakaa ndani yako ambaye ni Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu. Wao hawakuangalia yoyote, wanaangalia iliyo elimu ya theology. Watu wa theology ndio wanavyokuwa wanakuja huko, wanakuja kuvuja maandiko. Yesu amesema hivi. Yesu alishaondoa hilo andiko. Mwambie aliliondoa wapi? Hawajui, wanasema ilikuwa mwaka fulani. Theology inapoteza watu. Acheni na mambo hayo bwana. Sisi tumhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa. Hatuhitaji kuonyesha hekima, hatuhitaji kuonyesha ishara. Ni kuambia watu neno, that's it. Wakasema wanaangalia mambo ya kimwili mwili tu. Yesu anawaambia mambo ya rohoni. Wao akili yao ya kimwili mwili tu. Watu tule nyama, tule tunywe damu. Mwili, mambo ya mwilini mwilini ndio wako huko, na wanajiita wao ni watoto wa Ibrahim. Ndivyo ulivyo na wewe. Uko kanisani lakini mambo ya mwilini mwilini tu ndio unayoyawaza. Mchungaji atakosea wapi nianze kunteta? Mama yule akuvaa vizuri lazima. Na huko ndani ya kanisa. Na ule anayehubiri kule mbele anahubiri neno ambalo ni roho na uzima. Hutaki kuyashika yale, unaangalia amekosea wapi? Mbona hakutoa zaka leo? Mbona hakutoa sadaka leo? Naangalia ni nani aliyotoa leo. Na wewe mwenyewe hujatoa. Hujaenda mbele kutoa. Na ukitoa $100 nasema leo nimetajirisha mchungaji pumbavu. Toka hapo. Akasema naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako? Kwanza roho ndiyo ile itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hii nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Ujaliwe kwanza na Baba yake Yesu Kristo ndio upate wokovu. Lakini kwanza kaa pale ambako Kristo anahubiriwa ili ushike yale. Sio tu nasema Yesu atakuja kunikutia hapa kwa wizi, ndio ni wanapata hivi wengine. Lakini Yesu anakuta mtu mwenye juhudi ya kwenda pale alipo. Kama Zakayo alikuwa na juhudi, japokuwa anatenda dhambi, lakini alikuwa na moyo wa kutaka kumjua Yesu Kristo ni wa namna gani. 66 ili tutamalizia 60 na ngapi? 66 akasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Ndipo hapa wanafunzi wa Yesu Kristo wakapunguka kutoka 70, kutoka septande, wakakimbia neno lile la kunywa damu, wakakimbia neno lile la mwili ambalo Yesu anakuja kulitafsiri hapa. Neno ninalowaambia ni roho, na huyo roho, hilo neno tena ni uzima. Wao wakasema mwili haufai kitu. Yani siongelea habari za mwili huu ambao unaugusagusa ule huo wako wa nyama. Naongelea mambo ya rohoni. Wao hawakuelewa, wakawa wanasimama wakasema tumenungunika, huyu tulizani ameokoka, anatupandisha kwenye njia nzuri kama vile manabii walivyosema, kama vile baba Ibrahim alivyokuwa, lakini ametupoteza, hatuwezi tukala mwili wake Bwana. Hey, Bwana ni kweli? Hapana. Tuondoke. Wakaondoka. Katika wanafunzi 72 wakabaki wanafunzi 12, yani 60 yote ikaondoka. Ambao Mungu hakuwa na wajali, hakuwa anawaleta kwa Kristo, walikuwa wanaendaenda tu kwa sababu Mungu alikuwa hajawaleta. Ulikuwa si wakati wao kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. No, hawakuwa kwenye hesabu hii. Usirudi nyuma kwa sababu mwingine amerudi nyuma. Labda huyu aliyerudi nyuma hajaletwa, wewe umeletwa, wewe umeitwa, wengine labda hajaitwa, anajipeleka baadaye akashindwa akarudi nyuma. Wewe songa. Songa kwa Yesu Kristo. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, yani wale waliobaki 12. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi Mwataka kuondoka? Akaanza ili ajue labda na baki baki na wanafiki, na ninyi 12 ndio baki. Je, munataka kuondoka? Muniambie, munataka kuondoka? Sikiliza jibu hapa. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Yaani twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele aliyefunuliwa na ni Baba. Petro akafunguliwa akili, akamjibu kiroho. Wale wasiofunuliwa akili na Mungu walijibu Yesu Kristo kimwili. Petro aliyefunuliwa akili na Mungu akajibu kiroho, akamwambia, Bwana. Analia Petro, twende kwa nani katika Israeli, katika ulimwengu huu? Tumwabudu mwingine nani tena badala yako? Na wewe unayo maneno ya uzima. Petro alijua ya kwamba haya si mwili huu wa kawaida, huu si damu hii ya kawaida, ni uzima. Anatuambia huyu mtu, chakula cha Yesu Kristo cha kupatia uzima, damu ya Yesu Kristo ya kupatia uzima. Ni, na nini na upateje uzima huo? Amini neno la Yesu Kristo, ishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Maneno yote anayoongea ni uzima. Utaenda kwa nani? Kwa Bolangi utakufa, utaenda kuzimu. Kwa Muhammad, kwa Wachina au miungu dragon wao, hakuna maneno ya uzima. Only Yesu Kristo ndiye aliyekuwa na maneno ya uzima. Ndio maana usomo unavyotaka, andika vitabu vyako vyote, andika kitabu hiki hiki hiki, uvisome vyote na uvijue na ujue vyote, havitakusaidia wewe kuacha dhambi hata siku moja. Badala yake ukiandika kitabu cha stori za mapenzi kinaweka wengine kuwa wazinzi zaidi. Ukiandika kitabu cha siasa kinaweka wengine kufanya siasa zaidi. Hivyo vyote ni maneno ya wanadamu, utayasoma na kuyashika, lakini ndani ya maneno hamna uzima. Sasa ukisoma kitabu hichi cha Biblia kinaanza kukuweka wewe kuwa wa tofauti, kwa maana maneno haya yanaishi, yalipewa inspiration, yalipewa uvuvio na Roho Mtakatifu. Timotheo anasema hivyo. Petro akasema, twende kwa nani tena? Tumwabudu nani katika ulimwengu huu, katika dunia hii, katika nchi hii? Hey Bwana, twende kwa nani? Hey Yesu Kristo, na mimi nasema niende kwa nani? Na maneno yako Bwana wangu ni maneno yenye uzima, ni maneno yenye uhai. Kaa ndani yangu Baba yangu, kaa ndani yao wote wananiangalia. Basi akasema, basi Simoni Petro akajibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi twasadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Anajua yote, aliyeitwa. Kuna watu wanaweza wakawa wanasoma Biblia kwa sababu ya kutoitwa, hawaelewi Biblia inasema nini. Aliyeitwa akaja akaanza kuambia neno, wasioita lazima wasioitwa wataanza kusema unaanza mabaya, unaanza kuharibu, kwa sababu hajui hivyo. Aliyeitwa anasema mimi najua aliyeniita aliniambia hili. Petro anasema tena tuamini sasa, tumejua sasa ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Yaani wewe ndiwe yule Masihi ambayo sisi Waisraeli tulikuwa tukisubiri, aliyeanza kutabiriwa na Nabii Musa. Musa alikuwa nabii. Oh, usiseme kwamba usizani kama Musa hakuwa nabii. Musa nabii alitabiri akasema, tazameni enyi wana wa Israeli, Mungu atamtuma nabii miongoni mwenu, nabii mkuu miongoni mwenu, nanyi msikilizeni. Habari za kutabiriwa kwa kuja kwa Yesu Kristo kukajaa katika wanabii wa Israeli na taifa la Israeli wakajua Mungu atatuma mkombozi, lakini alipokuja mkombozi wakamkataa huyo huyo. Hapo wanakataa Yesu Kristo ambaye ni yule yule Masihi aliyokuwa wanamjua wanasubiri, ambao wanaongea naye wanasema tunasubiri mwingine. Hadi hivi hawajakubali.
Wanasema atakuja. Petro aliyefunuliwa mambo ya roho akasema, e Bwana, twende kwa nani tena? Tumwabudu nani tena? Tuishi kwa nani tena? Na wewe unayo maneno ya uzima wa milele, na tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Petro, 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 nitakuja kukuona mbinguni. Akasema hivi, Yesu akawajibu, tunaishia kusamani, ndio somo letu limeishia hapo. Na wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo somo letu linatupatia hivi ya kwamba chakula kidumucho ambacho kinachoweza kumpatia mtu uzima ni neno la Yesu Kristo, ni kunywa damu yake na kunywa maji yake, ambayo maji ni Roho Mtakatifu. Akikaa ndani yako anakupa utulivu na amu yote ya dhambi inafutikana. Usizani kwenda kanisani imetosha tu. Kwenda kanisani haijatosha, bali inachokufanya kitosheke ni pale unapoanza kuishi neno. Ukianza kuishi neno, ndipo Kristo anakaa ndani yako. Ukianza kwenda kanisani na kufanya kama wengine wanavyofanya, unakuwa katika desturi ya kidini ya Kiyahudi. Yaani unaenda kwa sababu baba yako alikuwa hivyo na wewe unaanza kuifanya hivyo. Mama yako alikuwa hivyo na wewe unaanza kufanya hivyo. Hutaki neno, wataka mila ya kanisa. Makanisa mengi yamekufa kwa sababu ya kushika mila kuliko kushika neno. Wakristo wengi wamekufa kwa sababu ya kushika mila na mipango walioipangilia kushinda neno. Kwa hiyo ukihubiri neno wanasema unaharibu mipangilio yao iliyokuwa ndani ya kanisa yao. Kwa hiyo hakuna lingine, utafukuzwa ama utaonekana ufai ama utafanyiwa vingine ambavyo utazalilishwa ili uaibike, uone ya kwamba na wewe urudi katika misingi ili ya kushika amri zao, dini zao, mipangilio yao walioandika. Lakini ukisimama kwa neno, ukimwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie jioni ya leo hapa kwetu Australia, tuko jioni, nataka nikwambie kwamba mbingu utaingia, uzima wa milele uko nao. Kumbuka haya yote ambayo nimeongea hapa ni kwa ajili upate uzima wa milele. That's it. Yashike yote nawe utamuona Kristo. Hey, Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Tunalinua na kulitukuza jina lako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Ona mtoto wako, watoto wako wote walioanza na mimi. Huyu alianza na mimi ambaye anaitwa Enoke Balange. Alianza na mimi. Akaja huyo Tolue sijui anaita nani? Ni tume, ni tume. Alianza na mimi. Raymond Akombe alianza na mimi. Furaha Echa alianza na mimi. WIEP alianza na mimi. Mbelechi Echa alianza na mimi. Beatrice Stanio alianza na mimi. Walikuja ili kusikiliza kile ambacho Bwana umenipatia leo, na mimi kweli nimedeliver mzigo wote kwao. Basi maneno haya yakawajenge hao ambao tayari wako online na wengine ambao wataka kuja, Yesu Kristo, maneno haya yakawajenge, wakajua ya kwamba wewe mwenyewe ndiye chakula cha kuliwa kila siku, na wakatambua chakula ni neno lako, kuishi sawasawa na neno lako. Kumbuka watoto wako ukawabariki katika mahitaji yao. Kumbuka watoto wako ukawaongoze na kuonekania katika njia zao. Wanaopingana na wao Bwana wawe adui zao, na fukuza kila kikwazo. Wanaotafuta na ni kazi, ukawafanya wapate kazi, lakini akili yao ikajua ya kwamba wewe ndio Bwana. Kazi isiwatoe kwako, kazi isiwatoe kwako. Hey. Kazi isiwatoe kwako, ukawakumbuke, ukawatawale, ukawaonekanie. Hey Yesu Kristo mtakatifu, wajaze Roho wako mtakatifu wanapolishika neno hili, wajaze maji yako yakibubujika katika koromeo na ndani ya roho zao, wakiishi maishi matakatifu, wakachane na dhambi. Waliolewa ndani ndoa ya pili wakarudi kwao kwa mume wa kwanza, waliokuwa na mume wa kwanza wakarudi kwa mke wa kwanza. Hao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila wewe. Hakuna Mungu mwingine ila wewe. Hakuna Mungu mwingine Kristo. Onekana kwa watoto wako wote, waguse kwa mahitaji yao, wanaoumwa wakapate kuponywa magonjwa yao. Bwana, ambao wamerudi nyuma, walikuwa wanakutumikia lakini wakarudi nyuma, shetani akawafunga kabisa kwa vitu vingine vingine. Bwana ukawafungue nao wakakutumikie zaidi. Tunakushukuru kwa kuwa utakwenda kutenda hayo katika jina la Yesu Kristo aishiye mahali pa juu. Amen. Kesho tutakuwa na kipindi cha Tumsifu Bwana Yesu na Bawi Kitaanza na saa 2 hapa kwetu Australia. Kwa hiyo usikose kutufuatilia ile mida, ndugu yangu nani angalia ile mida ya saa 2 hapa Australia, majira yako kwenu unajua, kwa maana ulishazoea kipindi hicho. Na hata hivyo tunaomba ushare, unaposhare kwa wengine unaozidi kuokoa wengine, si mimi tena, bali ni wewe sasa unaokoa. Tunapokea mshahara ule ule mmoja kwamba tunahubiri pamoja. Share video hizi. Mungu anaita vijana siku hizi ili kuja kuaibisha ulimwengu. Zamani Biblia inasema hivi, mtumikieni, mtumikie Bwana wako siku za ujana wako, na Mungu anainua vijana ili ulimwengu uwekwe wazi, yani kazi za shetani ziwekwe wazi ya kwamba matendo yake hayafai, ni ya upuuzi. Sasa kuna nabii ambao nilitaka nitolee mtu fulani hapa ambao ananiangalia, lakini sitafanya hivyo, nitaandika inbox Bwana Mungu akinipatia nafasi fulani. Namuona mtu ambaye ananiangalia ambaye kuna tatizo fulani analipitia, lakini hatutafanya hivyo kwa sasa, ila tutaandikiana inbox. Lazima tumwombe Mungu atupatie kibali hicho, maana tusitende tofauti na vile anavyotaka yeye, lakini ujue hiyo karama ipo hapa. Sasa tunakwambia ya kwamba kesho saa 2 jioni, yani usiku wa saa 2 hapa kwetu, mida ya Australia, masaa ya Queensland, Brisbane, hapa kwetu ambako ni majira ni mazingira kama ya Afrika, joto kubwa, hakuna baridi. Tunashukuru Mungu kwa hiyo hali ya Afrika ambayo tumeikuta hapa kwetu Bwana. Kuna sisi hatuna baridi hapa, ni joto likiwaka na waka, na hali ya kawaida ya baridi ni kama Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio eneo ambako tuko na hiyo ndio masaa ambayo tunaanza na kualika uwe pale ukasikilize kila ambacho Bwana amesema. Na hata hivyo next week tutakuwa na masomo ya ndoa. Next week, from next week usikose, ukiniona tu online ujue tunazungumzia ndoa. Tutakuwa tunazungumzia ndoa, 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 kama itakuja masomo somo ngapi, lakini tutakuwa tunazungumzia ndoa. Kwa hiyo wote wanaotaka kujua kuhusu ndoa, mlango umefunguka. Ni ujumbe ambao unahitajika kwa vijana. Vijana wengi wanafikia hatua ya kwenda kuoa, lakini hawajajua ndoa ni nini, hawajajua even mapenzi ni nini, mapendo ya kusema I love you, I love you too, hawajajua hiyo meaning, hawajaielewa ni nini. Wanasema I love you kwa sababu waliiga kwa Johari na Kanumba, wanasema I love you too kwa sababu waliiga kwa Beyonce. Hivyo hivyo watu wanaiga, lakini kama Mkristo tutajifunza maana ya I love you na and I love you too, yani nakupenda na nakupenda pia. Hiyo hayo ndoa, hayo ndio tutakayojifunza next week, maswala ya neno linaloitwa ndoa. Usikose next week, lakini kesho tutakuwa live tusifu Bwana Yesu na Bawili kama tulivyoahidi. Tutakuwa pale kuimba nyimbo, kusoma neno na kuhubiri katika jina la Yesu Kristo. Nimefika mwisho wa kipindi chetu, na Bwana awakumbuke, awapeni uzima na afya, na mwaka mpya uanzie vizuri, na siku na mwisho wa mwaka uishie ninyi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Magonjwa siwapate wala ajali zisiwapate. Baraka hizo natamka katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutakutana siku nyingine.